Shalom wana na urithi wa Mungu katika Kristo Yesu. Karibuni tena katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinafunua Roho Mtakatifu na jinsi anavyotembea na wana wa Mungu katika maisha ya kila siku. Na siku ya leo tumewaletea wana wa Mungu moja kwa moja kutoka Sinza Majestic Hall. Kwa ufupi tungeomba wajitambulishe kabla tuendelee na hii kipindi chetu cha leo. Karibuni sana.
Kwa majina ninaitwa Salma James Kiamura, ni mwana wa Mungu katika kanisa la International Ministry Sinza kwa Lemi, na pembeni yangu hapa ninaye mwana wa Mungu ambaye ni mwanangu, anaweza kujitambulisha na yeye ni fahamu.
Karibuni sana mwana wa Mungu Sama pamoja na mwanao Karen. Tunafurahi sana kuwa na nyie katika kipindi hiki cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Swali la kwanza tungependa kuanza na Sama kujua wewe kama mzazi ambaye una watoto nyumbani, je, umepata kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kuwalea watoto wako? Na kama umepata kuwaona, ni katika sehemu gani umepata kuwafundisha na kuelekeza wana wako kuhusu Roho Mtakatifu na pia wakaona matunda wao wenyewe?
Kama vile ambavyo tunatambua ya kuwa Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu na kiongozi wetu na ambaye ndiye anawafundisha watoto wetu. Mimi kama mzazi ambaye nina watoto nyumbani na ninatambua ya kwamba nina jina la Yesu Kristo, ya kwamba jina la Yesu Kristo ndio urithi wetu sisi wana na kuhani wa kifalme. Nitambua kwamba kuwafundisha watoto wangu ni namna gani ambavyo watalitumia jina la Yesu Kristo katika maisha yao. Ndivyo ambavyo nilimuelekeza mwanangu Karen, ambavyo ataweza kushuhudia hapa mbele ya kwamba ni jinsi gani alitumia jina la Yesu Kristo katika shughuli zake na ni kwa vipi ambavyo liliweza kumsaidia na viwapi ambapo amefanikiwa kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Tutaenda kumsikiliza Karen ambavyo anaenda kutuambia jinsi ambavyo jina la Yesu Kristo kama urithi wake liliweza kumsaidia.
Asante sana mwana wa Mungu Sama, tumepata kujifunza kutoka kwako kwamba kwa kupitia Isaya 54:13 inayosema na watoto wako wote watafundisha na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi, kwamba Bwana toka kitabu cha Mwanzo alikuwa anaonyesha kwamba anataka kujifunua mwenyewe kuanzia ngazi za familia na kuendelea. Na katika ngazi za familia ni muhimu kwamba wazazi wao wamefundishika na kuelewa kweli ya ufalme wa Mungu, ndipo ambapo wataweza kuifundisha ukweli na kuipitisha kwa watoto wao na kizazi hadi kizazi. Na tumeona kwa mwana wa Mungu Sama kwamba anamfundisha mwanae kila siku kuhusiana na urithi wa jina la Yesu. Je, Karen, unaweza kutuelezea kwa ufupi kwako vipi ulivyo ulipokea hili somo na umelipataje kulitumia katika maisha yako ya kila siku?
Jina la Roho Mtakatifu lilinisaidia katika mtihani wangu wa taifa, nilifaulu vizuri, na hata sasa pia nazidi kuomba ili nipate mafanikio katika maisha yangu, ndoto za maisha yangu, na pia lilinisaidia kwenye vitu vyangu, yani tuseme mfano mimi wa kila siku nikiamka asubuhi, kuna ombi Pastor Mbala ametugea la uzima wangu mimi ni Bwana Yesu Kristo na mwili wangu mimi ni Bwana Yesu Kristo. Hiyo Pastor Mbala ametugea tusome kila asubuhi tunapoenda shule na usiku. Imenisaidia mimi katika mtihani wangu wa kufunga shule, nimesaidia kwenye somo ambalo nilikuwa sielewi maswali hata kidogo. Limesaidia kwenye somo la hisabati ambalo kwa sasa nimesaidia nilipata 74, ila mwanzoni nilikuwa naenda kupata 24.
Asante mwana wa Mungu Karen, tumepata kuona kutoka kwako kwamba kila asubuhi unatangaza uzima wako, unatangaza afya yako kwa kupitia jina la Yesu. Je, unaweza ukaenda zaidi ukatuelezea umewahi kutumia jina la Yesu katika uponyaji katika maisha yako au katika jirani yako, rafiki yako au ndugu?
Jina la Yesu Kristo lilinisaidia kwenye afya yangu. Kuna siku hivi ilikuwa ni birthday yangu, sikusherehekea vizuri kwa sababu nilikuwa naumwa kifua. Mama akaniambia hivi, Huo unajiombea, unakataa hali inayokuja inayojirudia. Sasa usiku nikakaa na kina Dana, tumekaa, wao walikuwa wanaangalia movie. Sasa mimi nikawa natafuta dawa yangu, nikatafuta dawa nikawa sijaiona, yaani niliificha afu nikasahau nilipoificha. Sasa nikawa naitafuta. Wakina Dana walikuwa another time na mimi wamekaa tu wanaangalia movie zao. Sasa mama nikakumbuka mama alivyoniambia uwe unajiombea, unaikataa hali inayokuja mara kwa mara. Ndio nikakaa mwenyewe nikajiombea. Na kwa mara nyingine pia Farihini kuna siku alikuwa anauma kifua kikali, kama tuseme alikuwa kama vile ana asthma. Alafu hiyo siku mama alikuwa kazini, alikuwa hajaanza shule bado. Sasa mama akasema hivi, mleteni hapa barabarani. Sasa wakina dada Saumu walikuwa sokoni, walikuwa bado hawajaja nyumbani. Sasa nakumbukaga Pastor Mbala anatufundisha tu tunaombea wenzetu tunawaponya. Sasa mimi nikasema acha mimi nimwombee Faa. Faa nikamwombea, wakafika hospitali na mama akamwambia mtoto ana asthma. Wakampatia dawa. Alivyorudi nyumbani Farini akaanza kupata kidogo afueni, akawa kidogo anakunywa dawa zake kwa wakati, kifua kikaanza kulainika, mwishowe akapona. Na jina la Yesu pia lilinisaidia katika vitu vingi. Mama yangu namwombeaga pia kwenye kunilipia ada, huwa namwombea pia na babangu, namwombea katika kazi yake afanye vizuri, apate pesa kutulipia ada na vitu vingine vidogodogo kama chakula, vitu vidogodogo tu, bili ya maji basi.
Tunarudi kwako mzazi ambaye ni Salma. Je, wewe una ushauri wowote kwa wazazi au walezi wote ambao wana watoto nyumbani ambao wana majukumu ya kulea familia kwa kupitia Roho Mtakatifu? Je, wanaweza kufaidika chochote?
Mimi kama mzazi ninawashauri wazazi wenzangu au walezi kwamba wanapokuwa majumbani wasisahau kuwafundisha watoto wao namna ya kulitumia jina la Yesu Kristo, ambapo kama tunatambua kuwa jina la Yesu Kristo ni urithi wetu, basi pia ni urithi pia kwa watoto wetu. Nao pia wanatakiwa watambue ya kwamba wana urithi wa jina la Yesu Kristo ambao itawasaidia hata kama sisi wazazi wao tutakuwa hatupo mahali ambapo wapo, au kama wapo mashuleni wanakuwa kwenye masomo yao. Kwa hiyo wanakuwa wana uwezo wa kujitegemea wenyewe kwa kulitumia jina la Yesu Kristo kama urithi wao katika masomo yao, katika afya zao, kwa marafiki zao. Kwa hiyo ninawashauri wazazi wenzangu tusimwachie Roho Mtakatifu kama tunatambua Roho Mtakatifu ni kiongozi anawaongoza watoto wetu, ila pia na sisi pia kama ni wazazi ni viongozi kwa watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kulitumia jina la Yesu katika maisha yao.
Hongera kwako Salma, ambako kupitia maisha yako tumeona neno la Mungu kama Mithali 13:22 inayosema mtu mwema huachia urithi wana wa wanao. Je, wewe kama mzazi nyumbani, kama mlezi, umetafakari umeacha urithi gani katika nyumba yako au boma lako kwa kizazi hadi kizazi? Kama tunavyoona kwa Salma amepata kuacha urithi wa jina la Yesu kwa watoto wake. Kama tunavyojua jina la Bwana ni ngome imara, nao wenye haki hukimbilia nao huhifadhiwa. Nimependa kukaribisha katika vipindi vya Kijiweni Roho Mtakatifu. Unaweza kuangalia kipindi cha Kijiweni Roho Mtakatifu kwa kupitia akaunti yetu ya Instagram, YouTube, tupo Twitter na Facebook pia. Na pia kwa maswali yoyote, mrejesho au chochote ulichoelewa kwa kupitia kipindi cha Kijiweni Roho Mtakatifu, unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba ambazo zinapita hapo chini kwenye screen yako. Tunawashukuru wote kwa kutazama kipindi hiki pendwa cha Kijiweni Roho Mtakatifu. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike video zote ambazo mpata kutazama katika kurasa zetu za kijamii.
There's an overflow of joy, overflow of peace, the overflow of joy.
Kijiwe ni kimoja tu, nacho ni Kijiwe Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
There's an overflow. Hallelujah, praise to the King. Hallelujah, praise to the Master. Hallelujah, praise to the King. Hallelujah, praise to the Master. I am, I am, I Is moving in this place. The Holy Spirit is moving in this place. Spirit of life is moving in this place. The Holy Spirit.